Na sio majini, ni mashetani, kwa sababu majini wako aina mbili, kuna majini wema na majini wabaya.
Tayamudu wewe mwana
Wale majini wema wale ambao walisikia Qur'ani wakaenda kuhadithia
sasa unatoa dawa. Unatoa dawa.
inna sami'na Qur'anan ajaba, wale hawana shida, yani wale hawatumwi. Sasa wale wanamtumia mashetani, wanataka wafanyaje? Wamuue, wamnyonye damu. Yani kwa kweli ni vitu ambavyo vinashangaza sana. Mimi ningependa kuambia watu wa nyuma mwiko lazima wakubali kuachika. Unamfahamu mwanamuziki mmoja anaitwa Lord Eyes, anaimba umeachwa kubali. Unajua goma hilo eh?
Lord Music.
Nenda kasikiliza Lord Music, wewe unafahamu vitu wewe bwana, wewe umekuja umechelewa kuja town.
Maana Lord Eyes yule weusi. Ahmed uogopi kuitwa chawa Mayele?
Pote la pwete, lakini haki ya Fiston Kalala Mayele lazima ipatikane.
Walimwambia afute.
Emu just na mimi nimempenda Mayele, amekuwa very straight, sababu kuna watu walitaka kutuangushia. Mimi kwa nini nimemind? Nimemind kwa sababu kwenye post ya Mayele anasema Watanzania niacheni. Tukawa tumehusishwa pale, tumetajwa pale.
Sio tumefurahi.
Hiyo ndio sababu yangu mimi ilionifanya ninunue ugomvi kwamba nchi imetajwa pale, nchi inaingizwa kwenye kashfa kwa sababu ya watu wachache wa nyuma mwiko.
Nunua ugomvi. Naona nipigania taifa.
Na mimi sitaki, sababu tunachotaka sisi tukienda kununua watu huko wajione wanakuja sehemu salama. Unafikiri ule ujumbe wa Mayele wangapi wameuona? Wakongo wangapi wameuona? Nani yule pale beki bora wa Afcon Inonga Baka anaweza akaogopa akasema hii Tanzania kumbe ina watu wa hovyo hovyo kiasi hiki.
Inonga. Naweza asirudi akaunganisha huko huko.
Kurudi lazima arudi, bado ana mkataba. Sasa lazima tupiganie ustawi wa. Acha watu wacheze, waondoke, waje waondoke, na hayo ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nasema hili hapa tutasimama nalo bega kwa bega. Kwanza mimi hapa naogopa kurudi Dar es Salaam. Naogopa kurudi Dar es Salaam.
Baada ya kununua ugomvi.
Sio kuna ugomvi. Na kuna majini watu wame Can you imagine? Sasa unajua pale jini nani? Yani
Sasa unakopa Dar es Salaam, sio mtu katupiwa huko huko akiwa huko huko. Unaagiziwa
kuna muda hayafikagi, yanabaki yana hang hang.
ngani.
Unakutana nalo sasa pale semaji la kafu.
Hivi ikatokea semaji?
Emwe just imagine, watu wana roho mbaya kiasi gani. Kama wanaweza kumtupia jini mchezaji ambaye amewapa mafanikio kwa miaka miwili, mpinzani, jiulize tu hilo na usinijibu. Kama wanaweza kumtupia jini, wanaweza wakamfanyia figisu mbaya namna hiyo mchezaji aliyekaa nao kwa miaka miwili sijui mitatu, amekula nao, amelala nao, wameshia kila kitu, yani walikuwa zaidi ya familia, wanamfanyia unyama namna.